Kata ya Mbabala ni miongoni mwa maeneo yaliyokumbwa na athari tofauti kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mwaka jana jijini Dodoma. Desemba 5 mwaka 2025, mvua kubwa ilinyesha katika kata ya Mbabala na nyumba ya mzee Peter Hamisi Baraka, mkazi wa kata hiyo, kudondoka na kusababisha kifo cha mkewe, akiwaacha watoto wake wawili bila makazi. Kufuatia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde akalazimika kujenga nyumba mpya kwa ajili ya familia hiyo, na leo anafika kuikabidhi.
Nilikutana na jambo hili ambalo lilinisikitisha, lakini vile vile lilikuwa linahusisha watoto wawili wadogo ambao walikuwa katika nyumba iliyodondoka na ndio nyumba ambao walikuwa wanaishi. Kibinadamu niliguswa, nikasema nitamwomba Mwenyezi Mungu anijalie nikipata nafasi basi na mimi niwe sehemu ya kuwashika mkono kwa kuwapatia makazi mengine ya kudumu ya kisasa ambayo itakuwa tofauti na ile nyumba ya tope iliyokuwa pale awali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia nimeweza kuifikisha ndoto hii mwishoni ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ambayo nyumba hii wataitumia watoto hawa kwa maisha yao, lakini vile vile naamini pia kupitia nyumba hii watakuwa katika sehemu salama tofauti na awali, na pia naamini itabaki kama kumbukumbu yao kwao, kwa mzazi ambao wamempoteza, lakini uwepo wa nyumba hii pia naamini utawasaidia sana kuendelea kukua katika malezi salama ili waweze kufikia ndoto zao.
Mbali na kujenga nyumba hiyo, mbunge huyo ametoa mahitaji ya shule kwa watoto hao kama anavyoeleza diwani wa kata hiyo, huku wanafamilia akiwemo baba wa watoto hao akitoa shukrani zake.
Lakini pia mbunge akaenda mbali, hawa watoto watasoma, madaftari yamekuja, uniform zimekuja, mabegi yamekuja. Sisi tunakushukuru sana baba yetu, tunakuombea kwa Mungu.
Mbunge aliposikia taarifa hii pamoja na mheshimiwa diwani na uongozi wote wa serikali walifika kwenye eneo husika, na mbunge alisikitika sana kwa kitendo hichi ambacho kimejitokeza kwa bahati mbaya wala hakikukusudiwa. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Alilia pamoja nasi kama familia, alizungumza pamoja nasi kama familia. Mbunge aliamua kutujengea nyumba hiyo kwa ajili ya watoto hawa wapate kujisitiri, kwa sababu nyumba ya awali imebomoka yote.
Nashukuru kwa kunijengea nyumba Mavunde na msaada wote alioufanya kaniletea, nashukuru sana na uwezo huo aendelee sana.
Sana baba yetu ulivyotujengea hii nyumba, na utaendelea kuwasaidia wengine ulivyokuwa unasaidia sisi. Nashukuru sana ulivyotujengea nyumba. Asante baba ulivyojengea hii nyumba, nashukuru.
Kutoka hapa katika eneo hili la Mbabala ambapo nyumba ilidondoka na kusababisha kifo cha mama mmoja aliyeacha watoto wawili na baba mmoja. Jina langu ni Alfred Blahya na hii ni Dodoma TV.